Karibu uweze kuhabarika zaidi kwa upande wa michezo, tukijuzana kimichezo yaliyojiri kwa siku ya leo. Ishu ya Simba kwenda Zanzibar, CAF limesimama pale pale, hakuna mabadiliko wala hakuna maamuzi mengine, ni Zanzibar New Amaan ndo kipute kinapigwa, si ndio Mbando eh?
Ya kabisa, ni New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar.
Okay.
Mwanzo alizungumzwa mengi, pengine anaweza kabadilisha, lakini CAF wamekuwa na msimamo wao kwamba taarifa iliyotolewa inashikiliwa ni hiyo hiyo, hakuna mabadiliko yoyote yale
Hivi Berkane nguvu iko wapi sana?
kuelekea mchezo. Nafikiri ambacho walikuwa wanakihofia ni uwanja Mkapa, rekodi iliyoko pale, na wanakwenda katika uwanja wa New Amaan Complex.
Okay.
Vipimo pia vya uwanja ni uwanja ambao vipimo vyake vinatofautiana na uwanja wa Mkapa, na kwenye sheria pia za mpira sio kosa kwamba viwanja vifanane vyote. Unakuta kingine vipimo vyake ni vidogo, kingine vipimo vyake ni vikubwa. Kwa hiyo pengine ikawa ni rafiki zaidi kwa RS Berkane, maana ni timu ambayo mfumo ambao anaocheza ni timu ambayo inapenda kufinya uwanja zaidi, na wakicheza kwenye uwanja ambao ni mpana zaidi inawapa tabu, kutana pia na timu ambayo inafungua huwa inawapa tabu sana. Kwa hiyo pengine ni wao wanachokifurahia ni kwamba ni uwanja ambao pengine ukawa ni neutral ground, manake Simba pale hajacheza muda mrefu sana, aufahamu zaidi uwanja, na ukumbuke uwanja wa New Amaan Complex ni uwanja ambao pitch yake na mchanganyiko wa nyasi asilia na nyasi bandia. Manake mwanzo CAF, wawakilishi wa CAF walifika pale wakatoa maelekezo. Mwanzo ilikuwa ni nyasi bandia, baadaye wakatoa maelekezo kwamba nyasi zile zibadilishwe ziweke nyasi asilia, ili kuendana na sheria pia na matakwa ya CAF. Baadaye wakabadilisha, wakaweka nyasi asilia wakachangana na nyasi bandia. Kwa hiyo ni uwanja ambao ni mchanganyiko, asilimia karibia 85 mpaka 90 ni nyasi asilia na asilimia kuanzia 5 mpaka 10 ni asilimia za nyasi bandia. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa uwanja. Kwa hiyo pengine ukawa ni advantage zaidi kwa Berkane, lakini pia Simba sio kwamba ni ajabu kwao. Simba wana uwezo wa kushinda popote.
Okay, sawa sawa, wana uwezo wa kushinda popote bwana. Habari za wakati huu, lakini hatukusalimiana.
Salama. Salama kabisa.
Okay, sawa. Lakini taarifa tulionayo ni kwamba CAF na court na nukuu, si ndio eh? CAF kwa mujibu wa taarifa ni kwamba CAF imesema inawashukuru TFF na rais wake Wallace Karia, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa majadiliano yaliyofanyika pamoja na michango na jitihada zao kuisaidia uwanja wa Benjamin Mkapa kukidhi kanuni na viwango vya CAF. Sawa eh? Lakini pia CAF imejidhatiti kushirikiana na TFF, serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa, viwanja vingine, miundombinu na vifaa ambavyo ni muhimu kwa ajili ya michuano ya CHAN Kenya, Uganda na Tanzania vitazingatia kanuni na viwango vya ubora wa CAF. Sasa taarifa rasmi ni kwamba kikosi cha Simba kitaondoka kesho kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wa fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama anaenda Zanzibar siku 4 kabla ya mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane utakaochezwa Jumapili tarehe 25. Na nikukumbushe kwamba pia Simba wana jukumu moja pekee. La kwanza ni kuvusha mabasi mawili, si ndio eh?
Yeah.
Kwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa fainali ya pili ya CAF. Basi moja la mwenyeji Simba na lingine la Berkane. Lakini CAF wao wanahitaji kuyafanyia branding itakayokuwa na muonekano wa fainali ya CAF ni Amaan Complex. Kwa mtizamo wako, Simba anakwenda kabla ya siku 4, lakini pia Berkane wao tayari walikwisha kubuki hoteli kitambo tu.
Yeah, kabisa.
Kabla hata habari ya uwanja kubadilishwa, tayari tuna taarifa kwamba wao wamekwisha kubook sehemu pa kulala na vitu kama hivyo. Kwa mtizamo wako, kutangulia kwa Simba kabla ya siku 4, unaiona Simba ikienda kuzoea mazingira ya Zanzibar ama uwanja New Amaan Zanzibar? Kwa maana hiyo atakuwa na uwezo wa kufanya mazoezi, si ndio eh?
Yeah.
Pale New Amaan. Kwa mtizamo wako, lipi unakiona?
Nafikiri ni vyema kwa upande wa Simba, manake wao ndio watakuwa ni wenyeji. Ni vyema kafika mapema zaidi, kesho wanaondoka.
Wakajue pia mazingira ya uwanja ni uwanja namna gani, na wachezaji pia wafahamu ni uwanja wa namna gani na mbinu zao zinaweza zikafanya vipi kazi kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Ni uwanja ambao pengine ukizungumza walishai kucheza hapo dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, lakini nyuma walishai kucheza michuano ya Muungano, lakini kwa upande wa nyuma maanake unazungumza kuna baadhi ya wachezaji pia ambao hawakuwepo kwenye michuano ya Muungano wakati ule Simba akibeba. Kwa hiyo wengi walikuwepo katika mechi dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, waliocheza uwanja ule ule, walitumia uwanja ule ule. Kidogo mashabiki ni kama kufurahia Simba walivyocheza pale katika uwanja wa New Amaan Complex, ile style yao ya kucheza pia hawakufurahishwa nayo. Pengine walitamani kuona Simba inacheza katika uwanja wa Mkapa, lakini wakifika mapema pale pengine ikawa ni nafasi zaidi kwao kuelewa mazingira zaidi ya uwanja wa mchezo kuelekea mchezo wenyewe wa fainali, maanake wao ndio watakuwa ni wenyeji. Kwa hiyo nafikiri itakuwa pia na advantage zaidi kwa upande wao kuelekea mchezo wao dhidi ya RS Berkane, japo RS Berkane pia nao wanafurahia pia kupelekwa mechi katika uwanja wa New Amaan Complex, ikitazamiwa kwamba katika uwanja wa Mkapa ni uwanja ambao una rekodi nyingi, watu wengi ambao wameshafika pale. Simba kiamua jambo lake, imeonekana kwamba ni anashikilia kweli kweli bomba. Ni uwanja ambao mashabiki, crowd ya mashabiki imekuwa kama inawapoteza wapinzani. Kwa hiyo nafikiri kupelekwa Zanzibar isiwapoteze mabao ya Simba. Kikubwa Simba ana uwezo wa kushinda mchezo wote kwenye uwanja wowote kama watajipanga vizuri dhidi ya RS Berkane, lakini ni mechi ambayo ni ngumu. Kiukweli wanapaswa kujipanga vyema kwa kabili ya RS Berkane. Kiuzuri kocha Fadlu alishatazama mechi yao ya kwanza ile, the way ambavyo alicheza, the way ambavyo RS Berkane alivyokuwa na cheza pia. Kwa hiyo nafikiri atakuwa ameandaa mbinu sahihi ya kuhakikisha kwamba anawadhibiti akina Mamadou Kamara katika timu ya kiwanja ambayo walionekana kama waliwadhibiti akina Kagoma, akina Ngoma katika timu ya kiwanja. Kwa nafikiri kocha Fadlu atakuwa ameingia mazoezini zaidi kuyafanyia ile mapungufu ambayo ilitokea katika mchezo wa kwanza, na mapungufu yenyewe atayashughulikia nafikiri ni katika uwanja wa New Amaan Complex pale pale, hawezi kwenda kushughulikia sehemu nyingine, labda washughulikie kwenye kiwanja kingine ambacho kitakuwa na utofauti mkubwa sana na kiwanja cha New Amaan Complex. Kwa nafikiri uwanja kwa upande wangu sioni kama ni tatizo kwa upande wangu. Unaweza kuwa unacheza Mkapa pale pale unakofungwa pale pale. Kwa hiyo nafikiri Simba ni kujiandaa kisaikolojia, manake hili la uwanja kama kuna namna kama litakuwa lina sumbua, lakini nafikiri Simba ina watu na wataalamu ambao pia inaweza kuwasaidia wachezaji kisaikolojia zaidi kuelekea mchezo wa fainali mkondo wa pili. Na Simba kijipanga bado ana nafasi, maanake yuko nyumbani, lakini RS Berkane pia sio timu ambayo ni ya mchezo, ni timu ambayo imekamilika.
Simba bwana amekwisha kuzoea kucheza kwenye uwanja mpana.
Yeah.
Kwa maana hiyo wao wamependa uwanja wa kutanuka, kuonana pasi za mbali, tofauti na RS Berkane ambao wameshazoea uwanja ambao kidogo kuna namna imebana, imefunga ili kuweza kucheza zile pasi zao za hapa na pale, na pressing yao inakuwaga kubwa hasa kwenye uwanja ambao umebana.
Na kabisa. Yeah, umefinya. Yeah, imebana. Yeah, kubwa mno. Yeah.
Kwa mtizamo wako, eneo ambalo pia lilileta shida kwenye mchezo wa kwanza, tuliona eneo la Ngoma haikuwa vizuri. Kwa maana hiyo kwenye holding midfield, kwenye kupunguza ule msako, kwa maana hiyo high pressing, si ndio?
Yeah.
Lakini pia eneo lingine ni kwa upande wa beki Hamza. Wengi wamedoubt kwamba Hamza kuna namna kwamba michezo mikubwa ambayo angetakiwa aonyeshe kiwango ndio mchezo ambao yeye anakuwa low kwenye performance, na mwisho wa siku udai ama udemand substitution. Kwa mtizamo wako, kati ya Hamza pamoja na Che Fondoh Malone, wote wana udhaifu wa kurudisha mipira nyuma, kwa maana hiyo wakaanzisha mashambulizi nyuma. Kwa haraka haraka na kwa tathmini na kwa statistic, unamuona yupi sahihi kuanza mchezo huo?
Kwa upande wangu kwa wachezaji wote wawili sio wachezaji ambao ni wabaya, kila mmoja na ubora wake na kila mmoja na udhaifu wake. Che Malone ameshawahi kufanya makosa mengi, anarudisha mpira kwa kipa, mpira unakuwa mfupi, unafungwa bao. Kwa hiyo ni wachezaji wote ni wazuri, kila mmoja na mazuri yake, kila mmoja na mabaya yake. Nafikiri Che Malone akicheza pia na Abdulrazak Hamza itakuwa pia ni pacha nzuri.
Hawa wawili wakicheza sehemu moja, akicheza pale katikati
Beki ya kati, Okay.
ya katikati, wanakuwa na pacha nzuri. Hata akicheza Che Fondoh Malone pamoja na Chamou Karaboue. Chamou Karaboue sasa hivi ni kama amekuwa na kiwango bora tofauti na mwanzo alivyoanza msimu. Alikuwa na makosa mengi mechi yake dhidi ya Yanga, makosa alikuwa ni mengi, lakini sasa hivi kadri ambavyo anazidi kupata nafasi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unauona ule ubora wake ambao amekuwa nao, ile kazi yake ambayo anaifanya, anafanya kazi kwa ubora mkubwa. Kwa nafikiri kwa upande wangu hata mechi iliyopita ile, nafikiri Abdurazak Hamza kuna namna kama kiafya kuwa vizuri, lakini kama kocha Fadlu ni kama alimforce zaidi kumtumia kwenye mchezo ule, na baadaye tukaona kaumia katolewa nje. Kwa hiyo natamani kuona katika mchezo huu dhidi ya RS Berkane mkondo wa pili kumuona mtu kama Chamou Karaboue pamoja na Che Fondoh Malone, marake alivyoingia ni kama pale nyuma palitulia, hususani pia katika kipindi cha pili ni kama timu ilitulia katika eneo la safu ya ulinzi, japo Hamza sio mbaya akicheza pia na Che Malone. Kwa upande wangu natazama kama atakuwa yuko fit Hamza, makosa yanatokea, hakuna mtu ambaye afanye makosa, na makosa ambayo anayafanya sio yale ya mara kwa mara ambayo yanajirudia. Leo kafanya makosa, kesho mechi ya kesho anafanya makosa. Yamekuwa ni makosa yani yanafanyika leo mpaka ilitokea tena jingine la kuwa sio leo. Kwa nafikiri kama Hamza atakuwa yuko fiti na Che Malone atakuwa yuko fiti, kwa upande wangu napendekeza watu wawili wacheze pale katikati, patakuwa na muunganiko mzuri, manake Hamza amekuwa ni beki ambaye ni mzuri, amekuwa akijua ni wakati gani sahihi wa kuweza kuondosha hatari. Ni mtu ambaye amekuwa akinusa zile hatari pale katika eneo la safu ya ulinzi ya Simba. Amekuwa ni mtu muhimu sana ambaye anacheza pati kubwa katika eneo la ulinzi la Simba. Amekuwa akifika kwenye matokeo kwa usahihi, lakini kwa upande wangu Che Malone ni mchezaji ambaye pia ni mzuri, lakini kuna namna kama amekuwa ni mzito fulani hivi akikutana na mshambuliaji ambaye ana kasi kubwa, ni kama bado uzito ambao uko nao ni mkubwa. Kwa nafikiri Che Malone na Hamza kama watakuwa kwa fiti, pengine kawa ni pacha nzuri pale katika eneo la safu ya ulinzi ya Simba.
Transformation ya tiketi kutoka Benjamin Mkapa mpaka New Amaan Complex. Bwana, hela ikienda kwa muuza duka huwa irudi, si ndio? Kwa maana hiyo mteja utabaki kama mteja na bidhaa utabadilishiwa, si ndio?
Yeah.
Simba wao wameona kwamba waliokwisha kununua tiketi, kwa maana hiyo wale watu 12,000 na zaidi wanaodaiwa kwamba wamenunua tiketi, wao tiketi zao watazitumia Simba Day. Wako sahihi kwa hilo?
Nafikiri kwenye ile hakuna wa kulaumiwa, manake mwanzo ilijulikana mechi inapigwa kwa Mkapa, lakini wa kulaumiwa pengine ni Simba wenyewe, manake waliona kabisa taarifa ya CAF kwamba mechi itapigwa Amani Complex pale Zanzibar, wakaendelea kuuza tiketi kwa mashabiki. Pengine ambacho nilikuwa nakiona ni kama Simba kuna namna ambavyo wamewanyima haki mashabiki ambao walikata tiketi mwanzo, takriban watu kama 16,000 ambao walikata tiketi katika mchezo ambao ulitegemewa kupigwa kwa Mkapa, lakini kubadilishwa waelekea unapigwa New Amaan Complex. Kubadilisha wale ambao walikata tiketi kwenda kushuhudia Simba Day ni kama unawanyima nafasi ya kuishuhudia Simba ikifanya yake katika mchezo wa fainali. Maanake ukijaribu kutazama mchezo wa fainali na Simba Day ni vitu viwili tofauti ambavyo vina utofauti mkubwa, na nimejaribu pia kupitia komenti mara baada ya taarifa ile ya Ahmed Ally ambayo ameitoa, ni kama kuna baadhi ambao pia hawajapendezwa na kile ambacho kimefanyika. Wengi walikuwa na tamani kushuhudia na kuweka historia kwamba walikuwa katika uwanja ambao pengine Simba alicheza na akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa wanakuja kuwahamisha wale ambao wamenunua tiketi unawapeleka kwenye Simba Day, kidogo na wanyima ile fursa ya wao ambao walikuwa na hamu kubwa ya kumshuhudia mnyama, waje kushuhudia mnyama akiwa anafanya vizuri katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo nafikiri kidogo hajakaa sawa kwa upande wa viongozi, lakini ni manufaa kwa klabu kwa ujumla. Hichi ambacho amekifanya klabu ya Simba ni zaidi manufaa kwa upande wa klabu ya Simba. Pengine wangeruhusu kwamba mashabiki ambao wamenunua tiketi 16,000 kuingia katika uwanja wa Amani pale. Unajiuliza kuna wengine ambao wako Zanzibar pengine wanatamani kupata tiketi ya mchezo, ingekuwa pia sio nzuri. Kwa hiyo nafikiri alichokifanya Simba Ni kwa ajili pia manufaa ya timu kwa ujumla kuelekea mchezo dhidi ya RS Berkane.
Lakini barani Ulaya huwa ni tofauti. Mara nyingi wananunua tiketi ya msimu mzima.
Ya msimu mzima.
Kwa maana hiyo ikitokea mabadiliko yoyote, basi wanaendana nao jinsi ilivyo.
Unajua kwa wenzetu kule bana, wao wamepiga hatua. Kwa mfano sisi tumepiga hatua 2, wao wako hatua 10 mbele zaidi, kiteknolojia zaidi. Manake mshabiki akinunua tiketi za msimu mzima, manake ana uhakika kwenye tiketi zote ambazo amenunua, ana uhakika kwenye mechi zote anakwenda kutazama, hakutakuwa na mabadiliko yoyote kwamba mechi imeahirishwa, imesogezwa mbele kutokana na hili na hili. Kule unakuwa na uhakika kwamba ratiba yao imepangwa kwa kuangalia mashindano pia kimataifa, ngazi za vilabu, ngazi za timu za taifa. Kwa hiyo kumekuwa kuna ule ubabaishaji wa mara kwa mara kwamba sijui imekuwa hivi, mechi imeahirishwa. Wale wanapanga ratiba yao kiprofessional zaidi, kuangalia kwamba mbele kutakuwa na nini, na sisi tunapaswa kufanya nini kwenye ratiba zetu ambazo tunazipanga. Kwa nafikiri kwa upande wetu kiafrika Afrika tunapaswa kuyaendea mambo kiprofessional zaidi, manake Simba walikuwa wanajua kwamba uwanja Mkapa bado ulikuwa katika ukarabati, na CAF pia waliuzuia uwanja usitumike, watumie uwanja mwingine. Sasa wao kuendelea kuuza tiketi zaidi, manake ile ilikuwa haiko sahihi kwa upande wa viongozi wa Simba kuendelea kuuza tiketi. Kwa nafikiri kwa upande wetu kwa soka letu la Kiafrika na Tanzania, tunapaswa kuwa weledi namna gani ambavyo tunaendea mambo yetu, kwamba uwanja huu umeonekana kwamba hautokuwa tayari, mngelitazama zaidi mbele kwamba itakuwaje kama uwanja huu hautofanyika fainali, ama uwanja huu utafungiwa mchezo wa fainali usipigwe ukapigwa kwenye uwanja mwingine, itakuwaje? Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunapaswa kuyaendea ki professional zaidi, ili haya mambo ya si tiketi, si mechi imesogezwa mbele, yasiwepo malalamiko mengi. Huko ndiko ambako tunapaswa tuelekee na tutafika huko, manake miaka ya nyuma tulikuwa na malalamiko mengi hata katika ligi yetu ya Tanzania. Mtu ana viporo vingi, mechi imeahirishwa, si hivi tiketi elektroniki zile hazisomi mlangoni, unakwenda pale unalipia hazisomi. Kwa hiyo nafikiri mdogo mdogo tutafika huko, na hatuwezi tukaruka hatua stage, lazima tupite mdogo mdogo, tutafika huko kwenyewe ambako kunatakiwa, lakini kwa uweledi, na tunapaswa kuwa weledi kwenye kuyaendea mambo ili pasiwe baadaye na malalamiko, manunguniko kwa mashabiki kama sasa hivi ambapo yalivyo. Tiketi 16,000 zimeuzwa na mashabiki wanaambiwa watakwenda kuangalia Simba Day, na watu wanatamani kushuhudia Simba finali ya shirikisho barani Afrika. Unamwambia mtu anakwenda kwenye Simba Day, kidogo anaweza sikuelewe, wengine wanatamani arudishiwe fedha zao, lakini ndio hivyo, haziwezi zikarudi. Kwa hiyo nafikiri ni faida kwa pande zote mbili, kwa mashabiki na klabu kwa ujumla. Manake ukishaleta shida sasa hivi pengine ikaanza pia kuwatoa wachezaji mchezoni. Kwa nafikiri ni faida kwa pande zote na uweledi unahitajika zaidi.
Baada ya 25 kwenye fainali ya kombe la shirikisho, bwana Simba watakutana na Singida kwenye mchezo wao.
Yeah.
Singida wameomba mechi ya kirafiki na klabu ya Yanga ili kujipima uwezo siku ya Alhamisi watakapokutana klabu ya Simba. Kwa mtizamo wako, kuna namna Simba raundi hii hajapumzika, hajalala.
Yeah.
Anawaza afanye kipi. Viporo vyake alijitahidi akavimaliza vyote, hakuna kiporo iliyochacha wala iliyolala, vimeliwa vyote. Sasa mchezo utakaofuata baada ya RS Berkane ni dhidi ya Singida, ambao pia itamtoa mtu ambaye atakwenda kucheza fainali na Yanga, si ndio? Sasa Yanga, Singida wameomba mechi ya kirafiki na aliyetangulia fainali.
Yeah.
Wanakitengeneza nini kuelekea mchezo huu wa tarehe 28 mwezi wa 5?
Nafikiri ambacho nakitengeneza Singida ni kujaribu kutengeneza fitness ya wachezaji, manake hapa katikati ni kama walikuwa hawajacheza michezo zaidi ya kuweka wachezaji katika utimamu wa mwili zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambazo pengine wangezihitaji zaidi, pengine Yanga isingetosha zaidi kujiandaa, manake mechi itapigwa tarehe 31. Kwa hiyo ukijaribu kutazama hapa kama kuna wiki nzima na siku kadhaa kuelekea mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo wangehitaji michezo ya kirafiki zaidi kujiweka fiti, utimamu wa mwili, kwa kwenye mtiririko ule wa wachezaji kuwa katika utimamu wa mwili, manake hapa katikati wengine wanakula, kwa hiyo ule utimamu wa mwili, ushindani zaidi kwa wachezaji unakuwa unashuka, tofauti na ule mchezaji ambaye weekend wiki amekuwa akicheza michezo zaidi na zaidi. Kwa nafikiri Kwa Singida itakuwa ni nafuu, lakini kwa upande wa Simba kidogo kama ratiba imewabana, manake mechi ilikuwa inatakiwa kupigwa tarehe 18 bila shaka ya Singida ile, lakini ikasogezwa mbele na TFF. Kwa hiyo ukubwa wa timu yoyote ndio unadhihirika kwenye sehemu kama hizi. Ili uitwe timu kubwa ndo kwenye mazingira magumu kama hayo unapaswa kuyapitia. Maanake Simba hapa nyuma alipitia mechi 4 kwenye siku 10 anatakiwa acheze na alishinda zote. Ile inadhihirisha ukubwa wa timu kama ya Simba. Kufanya vitu vile ni nadra sana kushuhudia timu inacheza mechi 4 ndani ya siku 10 alafu anashinda zote. Hii inaonekana ni timu ambayo imejipanga vizuri zaidi na kwenda dhidi ya Singida ndani ya tarehe 31 na watapiga back to back, manake ni michuano ya CRDB tarehe 31, alafu watakuja kurejeana tena kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni wakati ambao Simba kidogo anaweza kuwa ni mgumu mbele ya Singida. Singida pia nao naitazama ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana quality karibia kila eneo la uwanja, na hata rekodi ambazo zimepita dhidi ya Simba umeona ni mechi ambazo wakikutana na Simba anashinda goli moja, goli moja. Kwa hiyo ni timu ambayo uwanjani ina quality ambayo inaweza kafanya mchezo ukawa ni mgumu. Kwa nafikiri kwa upande wa Simba kitu ambacho pengine wanaweza wakakiomba ni majeraha kwa wachezaji. Mtu kama Abdulrazak Hamza kaumia, pengine wangeomba zaidi arikave mapema arejee na kuelekea mchezo dhidi ya fainali, pengine wangeomba zaidi wachezaji wasipatwe na majeraha, maanake mchezo wa mpira huu ni wa kugusana zaidi, contact uwanjani. Kwa hiyo pengine mchezaji akapata majeraha pale, alafu mnakwenda kwenye fainali au mnakwenda kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars ambayo ni ngumu. Kwa hiyo unaona kwamba Simba hapa katikati amekuwa na kipindi kigumu sana. Kapiga ligi kuu, katoka kaenda Morocco, karejea, anatakiwa apige na RS Berkane, akitoka hapo tarehe 31 dhidi ya Singida, akitoka hapo 28 imesogezwa mbele tarehe 31 itapigwa.
Tarehe 28. Yes. Okay. Okay.
Unaona akitoka hapo anapaswa kucheza tena na Singida hiyo hiyo kwenye ligi kuu raundi ya pili, maana raundi ya kwanza walishinda goli 1-0 pale Liti Stadium. Kwa hiyo mechi ya pili itapigwa KMC, na hii nusu finali ya CRDB, maana yake mechi inapigwa kule Babati kwa raha. Kwa hiyo naona ni kwamba ni mechi ambazo ni ngumu, anatakiwa ashinde zote, maana yake akidondosha moja maana yake anakosa ubingwa wa kombe la CRDB, na huku akifungwa ligi kuu maana yake anazidi kumpa mpinzani wake Yanga nafasi ya kusonga mbele.
Kwa maana hiyo Simba msimu huu asipokuwa makini anaweza akapoteza fainali nyingi, fainali tatu, si ndio?
Anaweza akapoteza fainali.